Tumeshajazwa jina Shetani.
Tuende mbinguni ambako hakuna tena wasiwasi wa maisha na taabu za duniani. Ni kula kumeremeta na kunyatia na Yesu milele, mimi na Yesu. Tuende mbinguni ambako hakuna tena wasiwasi wa maisha na taabu za duniani. Ni kula kumeremeta na kunyatia na Yesu milele, mimi na Yesu. Twende kwa Yesu mwenye sikio na asikie. Twende kwa Yesu mwenye sikio na asikie.
Kuishi kwako ndilo jibu la maisha yako. Kama ni Yesu au shetani ueleweke. Kuishi kwako ndilo jibu la maisha yako. Kama ni Yesu au shetani ueleweke.
Tuende mbinguni ambako hakuna tena wasiwasi wa maisha na taabu za duniani. Ni kula kumeremeta na kunyatia na Yesu milele, mimi na Yesu. Tuende mbinguni ambako hakuna tena wasiwasi wa maisha na taabu za duniani. Ni kula kumeremeta na kunyatia na Yesu milele, mimi na Yesu. Twende kwa Yesu mwenye sikio na asikie. Twende kwa Yesu mwenye sikio na asikie. Tuende mbinguni ambako hakuna tena wasiwasi wa maisha na taabu za duniani. Ni kula kumeremeta na kunyatia na Yesu milele, mimi na Yesu. Tuende mbinguni ambako hakuna tena wasiwasi wa maisha na taabu za duniani. Ni kula kumeremeta na kunyatia na Yesu milele, mimi na Yesu. Twende kwa Yesu
Amina tena. Basi mbarikiwe sana kwaya Itongo, ambapo mnatuambia kwamba kule mbinguni ni kula na kumeremeta, hamna kitu kingine, kwa sababu Mwokozi wetu ameshatuandalia makao. Hivyo ni nafasi yetu ya pekee kujiandaa kwa matengenezo ili siku moja tuweze kuvishwa taji katika ufalme wa mbinguni. Basi nafasi sasa inayofuata ni nafasi ya kutoa mwili. Vijana wa Zengo wote, nadhani sasa ni muda tayari mjiandae kwa ajili ya kutoa mwili. Mwili uletwe katika viwanja hivi. Hivyo vijana wa Zengo tayari mjiandae sasa, mwende pale ndani ili muweze kutoa mwili wa marehemu ili tuweze kuja kumuona kwa mara ya mwisho anapoletwa katika viwanja hivi, ili tuweze kumuona kwa mara ya mwisho. Vijana wa Zengo wote basi mwelekee mahala pale ambapo mwili ulipo ili tuweze kuuleta mahala hapa ili tuweze kuona kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo tunapowasubiri, sijapata mawasiliano kama tayari wamejiandaa au tayari bado mchungaji anaomba. Basi wakati huo tunawasubiri kidogo, sitaita kwaya, lakini basi studio, hebu tuletee wimbo wakati tunawasubiria kidogo. Asante.
Manabii na mitume walihubiri Injili kwa kipindi kigumu, walipitia mateso, wengine walichunwa ngozi, wengine walikatwa vichwa, lakini walisimama kumtetea Yesu. Wengine walichunwa ngozi, wengine walikatwa vichwa, lakini walisimama kumtetea.
Asante sana studio, asante sana studio. Na tayari sasa mwili unaletwa katika viwanja hivi, na tayari vijana wa Nzengo tayari wameingia ndani kutoa mwili na kuuleta katika viwanja hivi. Hivyo tunawasubiri sasa kwa taratibu, wanaingia ndani ili watoe mwili nje tayari. Hivyo tunasubiria mwili ili tuweze kumuona katika viwanja hivi kwa mara nyingine tena. Karibuni sana. Naona tayari vijana wamejiandaa, wale wa tayari ambao wameingia ndani tayari wanaweka mwili sawa, na sasa wapo wazee wa Nzengo pia wanasubiria kwa nje kupokea kwa nje. Kwa hiyo ni heshima ya pekee na ni heshima ya mwisho kwa mama yetu, kwa dada yetu, kwa mama yetu mpendwa. Tayari wanazengo wako tayari na wako makini sana kwa ajili ya kupokea mwili kutoka ndani. Sasa vijana wale wenye nguvu, vijana nguvu kazi, wameingia ndani tayari na wanaweka mwili sawa. Na sasa na wazee pia wamesimama kwa makini sana ili waweze kupokea mwili, kwa sababu mnavyotambua mama yetu naye alikuwa ameshiba na sanduku lake pia limeshiba. Hivyo vijana lazima wawe ni wenye nguvu. Na sasa tayari naona Sombantale George anasogea karibu sasa ili kupokea mwili pale mlangoni tayari, na wengine, na Jumapili pia namuona pale tayari. Sasa wazee wa Zengo wamekaa tayari, picha ya marehemu tayari wametangulia, na wajukuu zake tayari wametangulia Hivyo inaashiria ya kwamba msafara tayari wa kuleta mwili katika viwanja hivi tayari wameanza msafara, wajukuu tayari wametangulia.
Asante, asante, asante. Basi tuinamishe nyuso zetu tupate ombi kwa ajili ya kuanza vipindi vyetu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu muumbaji, Mungu wa milele, Mungu uliye mwema, Mungu mwenye mamlaka yote, ni wakati mwingine tena tunapokuja mbele yako. Kwanza endelea kutusamehe mahala ambapo tumekukosea. Unapotusamehe endelea kutawala vipindi vyetu. Huduma hii inapoenda kuanza, Mungu wa mbinguni aiweka mikononi mwako, uiongoze watumishi wako watakaposimama kwa ajili ya neno. Mungu wa mbinguni ukaonekane wewe ukizungumza na watu wako. Tunaomba haya na kujikabidhi mikononi mwako, tukiamini utatenda hivyo, maana tumeomba ni kupitia jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina.
Asante. Tayari mzee wa kanisa ameshatuweka wakfu katika viwanja hivi. Wakati tunahitaji sasa kuaga basi nimkaribishe mzee Yasini Mwenda kwa utambulisho, na baada ya utambulisho kwaya itaimba na kisha mtoa neno ambaye ni mchungaji atasimama kutulisha katika viwanja hivi. Kwa hiyo karibu sana mzee wa kanisa kwa utambulisho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Niwakaribishe sasa kwenye ibada. Tulikuwa na sehemu ya kwanza katika ratiba yetu, sehemu ya kwanza ilipita. Kwa hiyo ni watu tuwe makini na tuwe watulivu. Nipende kwanza kuanza kuyatambua makundi yafuatayo. Kundi la kwanza naomba nitambue pale walipo wananzengo. Ninapotaja kundi mnasimama tu halafu mnakaa. Karibuni wananzengo, tusimame tuone pale tulipo wananzengo. Dakika moja mbili zinatosha sana. Asante sana. Kundi la pili, viongozi wa serikali, dini mbalimbali kama wapo, dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali, tunajua tuko madhehebu mbalimbali hapa kama wapo, na viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya serikali za mitaa, vijiji, kata, wilaya, kama wapo, niombe wasimame. Asante sana, barikiwe. Nipende kutambua kikundi cha Ansea Group ambao wametupikia kama wapo miongoni mwetu hapa. Naona wako wanazunguka kule. Tunashukuru sana kwa huduma yenu, maana mmetuhudumia vizuri, tunatambua uwepo wenu. Lakini ninapomaliza hapo, ninakwenda kuitambulisha kwaya ya kanisa. Niombe isimame pale ilipo kwaya ya kanisa. Hiyo ni kwaya ya kanisa ambayo imekuwa ikituimbia hapa toka asubuhi na muimbia Mungu kwa kumtukuza kwa nyimbo mbalimbali. Barikiweni, kaeni. Washiriki wa kanisa mahalia, kanisa la Itongo, pale mlipo niombe muweze kusimama. Asante sana, hao ni washiriki wa kanisa, barikiweni. Lakini nipende kutambua washiriki kutoka makanisa mengine, mtaa wa Lamadi, mtaa wa Kisesa na hata mitaa mingine ya nje, Mkula inayotuzunguka, hata nje ya conference. Kama wapo miongoni mwetu, naomba wasimame washiriki. Asante sana, mbarikiwe. Tunashukuru sana uwepo wenu na tunatambua. Lakini nipende kusema viongozi wa kanisa mahalia, wazee wa kanisa tuko watatu, mimi ni miongoni, wako hapa wazee wawili. Huyu anaitwa mzee Ernest Clement, huyu anaitwa mzee Francis Mangwiwa. Asante sana, naomba mkae. Nashukuru. Lakini nipende kutambua kuna jumuiya ya TK Movement pale walipo, nimeambiwa kuna watu hao tumekuwa nao, tumepanga nao mambo mbalimbali. Kama wapo miongoni mwetu hapa mbele, naomba wasimame. Asante sana, barikiweni sana, tunatambua uwepo wenu. Lakini nipende kutambua watumishi wengine. Mama huyo yatambulika alikuwa ni mtumishi, inawezekana wapo watumishi wa idara mbalimbali, walimu, idara nyingine za serikali ambao wamefika kujumuika pamoja nasi. Kama wapo, niombe wasimame pale walipo. Asante sana.
Tunatambua uwepo wenu, karibuni sana. Lakini ninapomaliza sehemu hiyo, nigeukie jukwaa hapa. Nipende kutambua watoto wa marehemu. Mahala hapa watoto wa marehemu, niombe msimame. Hao ni watoto wa marehemu, na niongee kidogo miongoni mwa hao watatu. Hawa wawili kutoka kwangu ni wachungaji washiriki wachungaji wa kanisa hili, ni watumishi wa Mungu. Mama huyu amebarikiwa na amebarikiwa kuwa na watumishi wa Mungu, na huyo mwingine wa upande ule ni mwalimu, nafundishia Karemera. Kwa hiyo nashukuru sana, asanteni, niwaombe kukaa. Nipende kutambua dada zake na marehemu ambao wako hapa, karibuni sana. Simameni dada zake na marehemu. Dada zake na marehemu hawako ndani, napewa taarifa hiyo, asante. Tunatambua uwepo wao katika sehemu hii. Nipende kutambua kaka wa marehemu kama wapo miongoni hapa. Huyo aliyesimama ni kaka wa marehemu, asante sana, barikiwa. Kanisa linatambua uwepo watu. Lakini nipende kutambua shemeji wa marehemu kama wako miongoni mwetu hapa. Asante sana mzee, ubarikiwe. Huyo ni shemeji yake na marehemu, barikiwe. Nipende kutambua wajukuu wa marehemu. Wajukuu wa marehemu mahala hapa, wajukuu ni wadogo, sogeni hapa mbele muonekane, tujue hazina ambayo mama huyu ameiacha. Njoni hapa mbele. Hawa wanaofika mbele hapa, mbele ya meza hapa. Ehe, asante, barikiweni. Hawa ni wajukuu, tumewaona, barikiweni wajukuu. Lakini nipende kutambua baba wa marehemu. Baba simama. Mzee huyu alisimama mwanzoni akatoa ushuhuda hapa. Huyo hapa ananyosha mkono, ni baba wa marehemu. Asante sana, barikiwe. Kanisa linatambua uwepo watu. Na mwisho nipende kutambulisha mchungaji ambaye atahudumu pamoja nasi, atatuletea chakula cha kiroho. Mchungaji huyu anaitwa Felician S. Majige. Ni mchungaji ambaye tunamfahamu, analea mtaa wa Nasa. Kwa hiyo siwezi kumsimamisha kwa mapema kwa sababu atakuwa na muda mrefu wa kusimama hapa baada ya huduma yetu kuwa imeanza. Kwa hiyo karibu sana mchungaji, ujumuike pamoja nasi, tunakukaribisha. Na mwisho kabisa, nafahamu kwamba kuna wazee wa makanisa ambao wametoka makanisa mbalimbali, kama wapo maeneo haya, makanisa ya mtaa wa Ramadi, Kisesa na makanisa mengine, kama wazee wapo, tutambue uwepo wao kama wapo mahala hapa. Basi wako kule, asante sana, barikiweni. Najulishwa kuna mama wao mkubwa. Mama simama kama upo maeneo haya, mama yetu, asante sana. Huyo ni mama ndugu yake na marehemu. Kwa hiyo barikiweni. Baada ya hapo nipende kuwaomba tuwe watulivu tunapoanza huduma sasa ya ibada. Niombe MC uendelee na utaratibu kwa sababu umeshatoa wazo la kwaya, na karibuni kwa sababu muda wetu ni muda ambao unajaribu kukimbia.
Kwaya tulieni kidogo, kisha nitawajulisheni. Sasa nafasi nyingine inayofuata hapa ni historia fupi ya marehemu. Kwa hiyo yule kwa ajili ya historia ya marehemu naomba ufike hapa mbele, na baada ya historia fupi ya marehemu kwaya itafuata, na baada ya kwaya mchungaji atasimama kunena nasi. Karibu mtu liandae.
Bwana ni mwema na wakati wote. Naitwa Mwalimu Julius Omondi Raphael, ni kijana wa pili wa Mwalimu MERCY JUSTINE Rukoronko.
Mbele yenu nawaletea historia fupi ya marehemu Mercy Justine Rukoronko. Kuzaliwa. Mercy Justine Rukoronko alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 1961 katika kijiji cha Luanda Kanyakrele, kata ya Kigunga, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara. Malezi. Mercy Justine Rukoronko alikulia katika familia ya Kikristo ndani ya kanisa la Anglikana na baadaye kubatizwa na kujiunga na kanisa la Adventista wa Sabato mwaka 2010 katika kanisa la Rwamkoma SDA mtaa wa Bisarie, jimbo la Mara. Elimu. Mercy Justine Rukoronko alisoma shule ya msingi Murugwanza iliyopo wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera kuanzia mwaka 1971 mpaka mwaka 1977 na baadaye alijiunga na shule ya sekondari Rugambwa iliyopo wilaya ya Bukoba, mkoa wa Kagera mwaka 1978 mpaka mwaka 1981. Pia alisoma chuo cha ualimu Butimba, Mwanza na kutunukiwa cheti cha ualimu mwaka 1982 mpaka mwaka 1984. Alipata mafunzo ya jeshi na ametumikia taifa katika jeshi la kujenga taifa, yani JKT, Operation Wajibu, katika kambi ya Ruvu JKT iliyopo mkoa wa Pwani mwaka 1984 hadi mwaka 1985, na namba yake ya utambulisho wa jeshi ni force number T9168. Kazi au shughuli za marehemu. Mwalimu Mercy Justine Rukoronko aliajiriwa kama mwalimu wa shule ya msingi mwaka 1985 hadi mwaka 1986. Aliajiriwa katika shule ya msingi Ingrichini iliyopo wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara. Pia mwaka 1986 hadi mwaka 2019 aliajiriwa pale shule ya msingi Rwamkoma iliyopo wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara. Na mwaka 2019 mpaka mwaka 2022 alikuwa shule ya msingi Makore iliyopo wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara. Ndoa. Mwalimu Mercy Justine Rukoronko alifunga ndoa na Bwana Raphael Okoth Kuja mwaka 1986 na wakajaliwa kupata watoto 7, kati yao wa kiume 6 na mtoto mmoja wa kike. Pia alijaliwa kupata wajukuu 14, kati yao wajukuu wa kiume 9 na wajukuu wa kike 5. Huduma, mchango wake kwa jamii, kanisa na taifa. Mwalimu Mercy Justine Rukoronko alikuwa kiongozi wa kanisa. Ametumikia kanisa la Waadventista wa Sabato Rwamkoma kama mwazini wa kanisa. Amehudumu kama mwalimu mwandamizi wa taaluma na kisha kuwa mwalimu mkuu msaidizi katika shule ya msingi Rwamkoma. Ugonjwa na kifo. Mwalimu Mercy Justine Rukoronko alianza kuugua tarehe 22 mwezi wa 12 mwaka 2012 kwa ugonjwa wa kupooza mwili upande wa kushoto, yani stroke, akiwa nyumbani kwake Rwamkoma, wilaya ya Butiama, mkoa wa Mara. Alilazwa katika hospitali ya mkoa wa Mara ambapo alipata tiba nzuri iliyompelekea kupata nafuu wa ugonjwa huo. Lakini mwaka 2020 alipata stroke ya pili ya upande ule ule wa kushoto iliyoambatana na ugonjwa wa kisukari, ambapo alilazwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa, yani Bugando, Mwanza. Alitibiwa vema akapata nafuu. Lakini tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 2025 alipata stroke ya tatu iliathiri mwili mzima. Alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu na kisha baadaye kupewa rufaa kwenda katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa, yani Bugando, ambapo mauti yalimfika mnamo tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2025. Shukurani. Familia ya Mercy Justine Rukoronko wanapenda kutoa shukurani zao za dhati kwa majirani waliomsaidia kipindi chote cha ugonjwa wake, pamoja na madaktari wote waliomuuguza akiwa katika hospitali ya mkoa wa Mara, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu na hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa Bugando Mwanza, pamoja na ndugu, jamaa na marafiki. Mwisho, Mwalimu Mercy Justine Rukoronko amefariki akiwa na miaka 63 na ameacha watoto 6, kati yao wa kiume 5 na wa kike 1, wajukuu 14, kati yao wa kiume 9 na wa kike 5. Ufunuo 21 mstari wa 4, Biblia Takatifu imeandikwa, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Pia kitabu cha Wakorintho wa pili 1 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4, Biblia Takatifu imeandika, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Mungu wa mbinguni atufariji sote. Amina.
Asante sana, ubarikiwe mwanafamilia. Kwaya.
Dunia hii tunayoishi, tunapambana na matatizo, tunawapoteza wapendwa kwa kifo. Kila mahali maombolezo, misiba duniani kote kote. Kila mahali maombolezo, misiba duniani kote kote. Machozi haya tunayolia, Yesu akirudi atayafuta. Hakuna tena magonjwa na kifo, mji wake Mungu na wanadamu. Machozi haya tunayolia, Yesu akirudi atayafuta. Hakuna tena magonjwa na kifo, mji wake Mungu na wanadamu. Ajali baharini na nchi kavu, magonjwa na vita na matetemeko, ya mafuriko yamaliza watu. Hizo ni dalili zinaonyesha, zinaashiria kurudi kwa Yesu. Hizo ni dalili zinaonyesha, zinaashiria kurudi kwa Yesu. Machozi haya tunayolia, Yesu akirudi Ya dunia tukapumzike mbinguni milele. Machozi haya tunayolia, Yesu akirudi atayafuta. Hakuna tena magonjwa na kifo, mji wake Mungu na wanadamu. Machozi haya tunayolia, Yesu akirudi atayafuta. Hakuna tena magonjwa na kifo, mji wake Mungu na wanadamu.
Wapeni amina wanakwaya. Basi wakati sasa wanakwaya wakitoka taratibu katika viwanja hivi, ni nafasi nyingine tena tunapohitaji kumkaribisha mchungaji wetu atakayenena na kutano hili. Hivyo ninawaomba wapendwa wote katika viwanja hivi tunaoshuhudia tukio hili, ndugu na dada, marafiki, jamaa, wote tunawakaribisheni kwamba tutulie sasa, tuweke macho yetu tuweze kutazama na masikio yetu tuweze kuwasikiliza yale yatakayonenwa katika viwanja hivi. Na yale yanayonenwa katika viwanja hivi si kwa ajili ya marehemu, bali ni kwa ajili yetu sisi ambao bado tumesalia, tuko hai. Na maneno haya yanapopita masikioni mwetu tuweze kutambua hakika ya kwamba je, mimi zamu yangu itakapofika kama mama yetu Mercy alivyolala mauti, je, mimi nitakuwa upande gani? Hivyo kila mmoja afikirie kufanya matengenezo ili zamu yake itakapofika siku moja tuonane na mwenzetu katika ufalme wa mbinguni. Basi asante mchungaji wetu, karibu kwa ajili ya kutulisha neno la uzima. Karibu sana.
Bibi na mabwana, uhuru wa Yesu. Awali ya yote nitangulie kutoa pole kwa watoto wote wa marehemu, ndugu wa marehemu, marafiki wa marehemu, jamaa wa karibu na marehemu, kanisa na nzengo yote kwa ujumla. Poleni sana. Tujipe moyo katika tukio hili gumu, hasa wale linaotugusa kwa karibu zaidi, wana familia. Poleni sana na endeleeni kujipa moyo. Ndivyo Bwana anavyotuambia, akitambua dhiki tulio nayo, lakini anatutia moyo, anasema kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu, basi jipeni moyo. Nilipokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa, kama ambavyo wengine pia wamejaribu kutoa hisia zao. Nami ilikuwa ni jambo zito kulipokea kwa rafiki yangu Julius Omondi ambaye tunafanya naye kazi katika shamba la Bwana, ambapo anashughulika na kuhakikisha kwamba vijana walioko katika kanisa la Mungu kwa makanisa ya Waadventista Sabato katika wilaya hii wanaendelea kusimama katika maadili na kumcha Bwana. Na hivi alipotoa taarifa hii Niliumia moyoni kwa sababu ninaelewa uchungu wa kufiwa. Marafiki zangu, sina na mimi mzazi mmoja, japo nyinyi sasa wote wametoka. Sina baba yangu mzazi tangu 2012. Kwa nilikuwa naelewa nini maana ya kufiwa na mzazi. Na hivyo kwa kuwa huwa tunasaidiana naye kazi, nikasema lazima nifike tutiane moyo na familia. Na liko kundi kubwa ambalo tunasaidiana nalo katika kazi ya Bwana kwa upande huo wa kuwaweka sawa vijana katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Nao wako hapa, wamekuja kwa wingi wao, na wale viongozi wengine wa kimkoa kama walivyotambulishwa. Bwana wabariki. Mnaweza mkapunga mikono mahali mlipo. Master Guides wote nimewaona, Bwana awabariki sana. Mkisimama bado sio baya. Nisipowatambua pia itakuwa ni changamoto, naweza mkaninyima ushirikiano. Bwana awabariki hawa tunafanya nao kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ndiye mwenyekiti wa kanda hii ya Busega katika kushughulika na malezi haya ya vijana. Na hivyo niwakaribishe sana katika tukio hili kwa ajili ya kuwafariji wenzetu, na niwashukuru wote ambao mmesafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja kwa ajili ya kufarijiana na marafiki zetu walioachwa na mpendwa wao. Na sana nimshukuru mchungaji wa mtaa huu ambaye yuko kwa makambi kwa kunipa dhamana hii, na ameweka vizuri wazee wake, tunashirikiana nao vizuri. Wazee wa kanisa, Bwana wabariki pamoja na mchungaji. Niwashukuru kwa nafasi hii. Alipaswa awepo yeye atuhudumie, lakini akasema basi kwa kuwa niko hapa naweza kusema nami maneno machache ya faraja. Ninatambua muda wetu umeshaenda na nitatumia dakika chache ili wale wanaosafiri tuwape nafasi ya kusafiri kwa wakati mwafaka, na jina la Bwana litatukuzwa. Na niwashukuru sasa waimbaji wa kwaya ya Itongo hawa ambao wiki kadhaa nyuma tulikuwa pamoja wakituhudumia kwenye kambi letu pale Nyashimo. Bwana wabariki waimbaji. Kwa kweli mna nguvu. Asanteni kwa wimbo mzuri. Wimbo wa waimbaji umejawa maneno yenye matumaini ng'ambo ya kaburi. Bwana asifiwe. Baada ya kufa basi ni nini tunachotakiwa kuelewa? Waimbaji wamesema saa inakuja tutafutwa machozi haya tunayolia, na atakayetufuta ni Yesu mwenyewe, mwenye uwezo wa kurudisha uhai tena, na hakuna mwingine anayejitambulisha katika kitabu chochote aliye na uwezo wa kuumba upya, ni Yesu peke yake. Na ndio maana mishoni ya ibada hii nitatoa wito ili kama utajari usije ukafa kwa hasara, maana kuna watu wanaweza wakafa kwa hasara. Kwa hiyo maneno hayo yanatutia moyo, kutuhakikishia ya kwamba tunayo nafasi ya kuja kuishi tena baada ya kifo hiki. Kifo hiki kwa mujibu wa waimbaji sio mwisho wa maisha yetu kwa sasa, sio mwisho. Saa inakuja ambapo Bwana kwa mpango ule wa awali ule ule turejesha upya, atatuumba upya ili tuishi na yeye milele. Na kwa kweli pale alipo Mungu hata kifo hakipo, hata magonjwa hayapo, maana yupo Mungu. Kwa nini usitamani kuwa mahali hapo? Si unipungie mkono kama ungetamani kuwa mahali hapo. Unajua kuna watu wameshachoka, wameshakata na tamaa humu duniani, basi tu wanasema ngoja tuishiishi. Samahani, wewe ni wa thamani sana mbele za Bwana na ana mpango na wewe. Jipe moyo. Bwana asifiwe. Waimbaji, Bwana wabariki. Natamani murudi, ila sasa muda hauruhusu. Bwana awabariki sana. Hebu tusome walau fungu hili tu.
Zaburi ya 116 fungu la 15. Biblia inasema, ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake. Zilinaishia hapo. Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya nani? Ya wacha Mungu wake. Tuombe. Mungu wa mbinguni, wewe unatupenda sana. Pamoja na kwamba tulikukosea, bado ulitupa nafasi nyingine. Na wale wote wanaoitumia vizuri, hata wanapolala, umetamka maneno ya heri kwao. Nikuombe kupitia tukio hili, tufundishe kuyaandaa maisha yetu, maana tutalala. Lakini tutakapolala, iwe na thamani mauti yetu. Tutie moyo kwa neno lako, ukatufariji kwa jina la Yesu, amen. Katika maandiko matakatifu, katika vitabu vitakatifu, kuna ukweli ulio wazi juu ya uhalisia wa maisha ya mwanadamu, na ukweli usiopingwa na chochote juu ya uhalisia wa maisha ya mwanadamu ni huu hapa, ya kwamba mwanadamu ni wakufa. Mwanadamu anakufa. Huo ndio uhalisia wa maisha ya mwanadamu. Mwambie jirani yako, utakufa na wewe. Akiwa mubishi, unaweza ukamweka hata kwenzi. Unajua kuna watu hata ukiwaambia hii ni buruu, analazimisha isiwe nini? Isiwe. Sasa mtu wa hivi unamfanyaje? Kuna muunganiko fulani kwenye akili unakuwa hujakaa sawa. Ukimgonga kidogo akili inakaa sawa, na anasema ah, kumbe ni buruu na mimi nimeona. Kwa hiyo huo ndio uhalisia wa maisha ya nani? Ya mwanadamu. Na ngoja katika neno la Mungu, zunguka pote utakapozungukia Biblia, kuna sentensi tu inayotambua ya kwamba asiyeweza kufikiwa na mauti ni Mungu peke yake. Peke yake. Mungu tu na sio kitu kingine. Utasoma kwa muda wako ili uthibitishe haya. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16, Biblia inaeleza ikisema, ambaye yeye peke yake hapatikani na nini? Na mauti. Uweza una yeye leo na hata milele. Huyo tu. Na maneno kutokuharibika, kutokufa, popote unapoyaona katika maandiko matakatifu, ukizunguka ukakutana na neno kutokufa, ukazunguka ukakutana kutokuharibika, kamwe hayajaambatana na kitu kinachoitwa binadamu, yanaambatana na Mungu peke yake. Ndiye hawezi kufa, ndiye hawezi kuharibika. Waliobaki wote ni wakufa, ni wakuharibika. Habari za jioni, marehemu wenzangu watarajiwa.
Kuna watu ukishasema kufa wanaogopa. Na laiti tungepewa kukiona kinakuja, kwamba ni kifo ndicho hicho hapo kimesogea kwenye lile hema, hata mnaowaona wazee wangekimbia. Kwa hiyo hayaambatani na mwanadamu, yanaambatana na Mungu peke yake. Kutokufa, kutokuharibika kuna muhusu Mungu peke yake. Maneno nafsi, maneno roho yametumika mara nyingi kama kiwakilishi cha mwanadamu zaidi ya mara 1500 katika maandiko matakatifu, lakini pote hayaambatani na hali ya kutokufa. Sasa naomba nikuulize, unalingia nini humu duniani? Hebu ngoja niwatazame. Eti una cha kuringia humu duniani? Afu naona kwa mbishi kabisa kuja kwa kanisa. Afu naona watu ni wapuzi kwenda kanisani. Pole. Una nini cha kuringia humu duniani? Sikiliza, aka nikasome, aka ninakasoma. Mzee, lete nikasome bwana. Mshikie hapo ili nifungue haraka haraka. Mhubiri, Bwana asifiwe. Mhubiri sura ya 2 fungu la 11. Kuna watu hawataelewa. Ngoja niwasomee. Biblia inasema, Mhubiri sura ya 2 mstari wa 11. Kisha nikaziangalia kazi zote zilizofanywa kwa mikono yangu, na taabu yote niliyotaabika katika kuzitenda, na tazama, yote ni nini? Ni ubatili na kujirisha upepo, wala faida hakuna chini ya jua. Hili nalo neno. Hivi ukisikia ubatili wewe unaelewaje? Ulishawahi kufuatilia ukaelewa? Sasa sikiliza. Ubatili maana yake ni bure. Yaani yote chini ya jua ni nini? Ni bure. Mambo ya humu duniani baada ya dhambi ni nini? Ni bure. Ni kujirisha upepo. Bora upepo uwekwe kwenye tairi ni faida. Na wewe je? Una njaa alafu tukupe upepo ule ushibe. Nani anashiba upepo hapa? Kuna watu wananyosha mkono kule nyuma. Ni kule nyuma. Mnashiba upepo eh? Eti, jamaa zangu hapo. Mnaweza mkashiba upepo hapo? Bwana akubariki, karibu utafika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ulimwengu huu, katika dunia hii, mwanadamu kwa sasa baada ya dhambi hauna lolote la maana. Ni ubatili, ni kujirisha upepo. Sasa mchungaji, unataka kusema nini? Napoelekea mwisho, nahitaji nipendekeze mambo machache kwako. Bwana asifiwe. Pendekeze mambo machache baada ya kuwa nimekuhakikishia kwamba kufa kupo na utakufa, na mimi ninayesimama mbele yako nitakufa. Nitakufa. Yaani hata kama mtataka nisife, ila nitafanya nini? Nitakufa. Unaweza ukatamani niendelee lakini ni kwamba kama mstari umeshachorwa siwezi kufanya nini? Siwezi kuvuka. Kwa sababu ya mtu mmoja hajaelewa, naomba nimueleze mambo machache ambayo yanatutangazia vifo kila siku. Jambo la kwanza ni uzee. Nini? Uzee. Wazee, Bwana asifiwe. Nimewasogelea mno.
Zaburi ya 90 mstari wa 10 ina siku za miaka yetu, maana unaishi kwa siku. Maana kuna watu wana mipango ya mwaka 2050 tutafikiri watakuwepo. Unaishi kwa nini? Kwa siku. Na Biblia iko wazi. Inasema siku za nini? Za miaka yetu. Kwa hiyo siku ndizo zinaweza kutengenezea wiki, za mwezi, kutengeneza mwaka, hadi miaka ambayo mama yetu ameweza kuishi 64. Nilikuwa najaribu kuifanya kwenye hesabu yangu 64. Kwa hiyo tunaishi kwa siku. Sasa siku za miaka yetu ni mingapi? Ni 70. Na ikiwa tuna nguvu ni miaka mingapi? 80. Naomba niulize wazee mlioko hapa wenye miaka 70 wanyoshe mkono. Wamegoma. Huku nyuma kuna mzee mmoja. Mzee anasema na tatu ni wale wenye nguvu. Kama una miaka 70, salio limeshafanya nini? Huna salio mzee Lazaro. Unakula bonus sasa hivi. Yaani hata kama ukasirike, usikirike. Na Biblia haidanganyi na Mungu hajawahi kujichanganya. Ni hivi, wewe wenye miaka 70, wenye miaka 80, unaishi muda wa nini tu? Wa rehema. Ila muda wa kuishi umeshafanya nini? Na ndio maana ukienda fungu la 12 anasema Mungu utupatie moyo wa hekima tujue kuzihesabu nini siku zetu. Yaani mzee ana miaka 70 lakini naye bado anatafuta kuoa. Miaka 70 anahangaika kuita mabinti mtaani. Miaka 70 watakuua, watakumalizia. Unajua hii dunia ina watu wa ajabu hii. Mzee ana miaka 75, 70 ngapi? 75, naye bado anahangaika na pombe. Asubuhi anauliza leo wapi? Kila siku, yani yumo tu, anaendelea kumaliza mapafu, anamaliza ini, anamaliza figo. Yani mwisho wa siku anakufa kifo cha maumivu makali. 70 na sigara bado hutaki kufanya nini? Kuacha. Unaua tu mapafu, parishachafuka. Siku haya ndio mapafu yako, unakufa hapo hapo, maana utachanganyikiwa. Kwa Biblia inasema ukishazeeka, ukianza kufikia miaka 70, wewe unaelekea kufa. Wewe unaenda kufa. Na kama una nguvu, ulijitunza vizuri, ulikuwa kijana hivi, ulikuwa kijana ambayo kusubutu kuweka mapombe, kuweka masigara kwenye mwili wako, hukuweka mabangi, ulikuwa ni kijana umeendelea kukua, ukijitunza afya yako ikiwa vizuri, wewe unaweza ukaendaenda. Wewe kazana na ya baridi. Hey, lete hapa. Hey, lete kama tulivyo, kunywa sana. Lakini unaharibu nini? Afya. Na 70 unaweza usifike. Nakuta mtu miaka michache lakini hiyo hoi amechoka. Kuna watu nikiwaambia hapa naelekea kupiga 40, wanabaki kushangaa, wewe 40 unaelekea kufika eh? Maana ananiona kama bado na miaka 20 na ngapi. Tuheshimiane. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hiyo ni dalili ya ngapi? Ya uwepo wa kifo. Ukizeeka tunaanza kuhesabu tu. Sijui kesho kutwa, sijui ni mwaka kesho. Tunaanza kufanya nini? Kuhesabu. Maana muda wote unafanya nini? Unaenda. Na kuna wengine naona kama mmekaribia sana, lakini Bwana waongezee. Jambo la pili la kukuthibitishia kuna kufa. Jambo la ngapi? Magonjwa. Wangapi mnaumwa? Wengine ni vile hamjapimwa. Mkipewa majibu yenu mnayakimbia. Sasa usiogope. Bora wewe Kuongeza ongeza, kurekebisha rekebisha. Ukiogopa ndipo unaweza ukatengeneza tatizo kubwa zaidi na ukaja kufa kwa siku moja. Kuna watu wanaenda bafuni, anafia wapi? Anakufa amekaa wapi? Sebuleni. Anakufa yuko wapi? Shambani. Anakufa yuko wapi? Barabarani. Na watu wanasema, alikuwa anaumwa. Yaani tumemaliza tu kuzungumza naye sasa hivi ndio alikuwa anaumwa, japo sasa hivi. Kwa hiyo ukiugua wili, ukiugua kuna manga, kama visiku bado vipo, kama bado rehema za Bwana ziko kwako, kama bado hujakamilika kamilika sawa sawa, kama bado anaona hujahubiriwa vizuri, anaweza akakuacha na ukapona tu kiurahisi, na ukatoka kwenye kile kitanda ukiwa umepona. Lakini mwingine akaja kulazwa kitanda hicho hicho, akatibu huyo na dawa akanywa zile zile, akafanya nini? Akafa. Kwa hiyo tunapoumwa ni kukutaarifu unakaribia karibia. Wewe kunywa dawa. Mchungaji amesema hangaike, ukiugua unafanya nini? Kunywa dawa. Bwana asifiwe. Hospitali nenda kabisa. Haleluya. Na dawa kunywa kwa uaminifu. Fanya nini? Unaacha dawa, mwisho wa siku unakufa kabla ya wakati wako. Kwa hiyo kunywa dawa, hiyo ni dalili ya mwisho. Majanga, kuna maajali. Usijifariji sana, unajiona eti mjanja, eti ni yani nilikwepesha hivi, eti ikaenda hivi. Ulikuwa na uwezo wa kukwepesha wewe? Nina control, una control wewe? Wangapi walikuwa na control wamekufa? Na kijana mmoja alikuwa ni fundi wa pikipiki kwenye kakijiwe fulani. Siku moja alikuwa na kapikipiki fulani hivi kakupigia mkwara mkwara. Siku moja ana control vibaya mno. Si fundi Si ni fundi hata hivyo. Hivi nimesema nani? Fundi wa pikipiki. Anajua kuzitengeneza kuziendesha. Alikuwa mahali akaja sasa anaonesha onesha, alikuwa na kawaida kakuonesha onesha. Siku hiyo anakuja kwenye kijiwe paka unaona paka ina pikipiki na yenyewe inalia, inasema jamani jamani, naenda kuua mtu, naenda kuua mtu, naenda kuua mtu, naenda kuua mtu. Alikuja kwanza kupiga breki baada ya kusogea, na kuna mti mbele yake alipokuwa wanapenda kutengenezea kwenye miti. Mshaona vijiwe vya pikipiki? Kuna nini? Kuna miti mara nyingi. Akaja sasa akajua breki imo tu ya kutosha. Ndugu yangu, piga breki, piga na wewe. Sasa akachanganyikiwa, akazani labda akienda kupiga kwenye mti labda anaweza yeye akaruka kwingine, maisha akafanya nini? Yake, naomba nikwambie, alienda akapiga mti, kichwa kikaenda kikapiga mti, kichwa kikasambaa hapo, huwezi ukaiona, na maisha yake yakafanya nini? Afu unatoka hapa unasahau hata kuomba, ungetokea nyumbani eti unaenda kuombea kwenye gari, au huombi kabisa, maana unajua tu na leo utafanya nini. Wanafiaga kwenye magari, wanafia kwenye pikipiki, ni muda wowote. Kwa hiyo uwepo wa ajali, uwepo wa majanga, tunashukuru wakati fulani tuko bara zuri, halina matetemeko ya ardhi, lakini kuna mataifa ya wenzetu kila wakati mnasikia matetemeko ya ardhi na maelfu wanafanya nini? Wanakufa. Mnasikia majanga, mara sijui ni vimbunga havieleweki, mafuriko. Shukuru Mungu. Si umeamini kuna kufa sasa au bado unabisha? Naomba nimalizie sasa, nipendekeze mambo matatu. Jambo la kwanza, unapoishi sasa hivi, mche Mungu. Mche nani? Mhubiri 12 12 13 anasema hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kufanya nini? Kwamba mche Mungu uzishike nini? Maana ndiyo jumla impasavyo mtu.
Yaani humu duniani Mungu anataka kila mtu amjue na amche. Sasa masuala ya kuambiwa njoo kwa Mungu alafu wewe unasema nitakuja tu, utakufa kwa hasara bila kumjua Mungu. Ninakutia moyo, baada ya hapa chukua hatua za kumcha Mungu. Huyu mama yetu leo mumeshuhudia mambo makubwa, mambo mengi juu yake, ni kwa sababu alichagua kumcha Mungu. Asingechagua kumcha Mungu mungeyasema hayo? Japo watu mna kawaida kwa kusema baada ya mtu kufanya nini? Kufa. Lakini naomba nikuulize, wewe na mimi leo tukitoka, tukifika mwisho, wanabaki wanasema nini? Tufuraga. Nimeongea neno gani hili? Hapana. Leo wewe na mimi ukitoka, watu wanasema afadhali. Yaani alikuwa anatusumbua usiku. Kumbe na wachawi nao wanafanya nini? Eti amekataria matunguri, amekataria manyamkera yake hayo, hawezi kumwamini nani? Kumwamini Mungu. Yana faida gani hayo? Mbona utakuja uchomwe nayo tu moto hayo? Kwa nini usimche Mungu? Kuna watu wanajua eti humu duniani wanatafuta maisha, sikiliza, kununua magari wakafa, walimaliza kujenga, walimaliza kuweka miradi mikubwa wakalala. Wangapi wamelala? Alafu unadhani eti nitapoteza muda wangu, mambo ya ibada, mambo ya Mungu. Hata hivyo, kwani hata nikifa kuna hasara? Sikiliza, ngoja, ni vile hajaja. Siku amekuja ndio utaelewa hasara uliyoipata. Unafikiri sasa hivi unaona kuna hasara? Tumuche nani? Tumche Mungu. Tumutafute Mungu tukingali hai. Ichiwe na maneno ya kukosea kutafsiri maandiko ukizani watakuombea. Hakuna. Biblia yangu inaniambia ukilala sasa hivi unasubiri ufufuo. Na ni mambo mawili tu. Kwa uzima wa milele ufufuo wa kwanza. Kwa mauti ya milele ufufuo wa pili. Kwa muda wako 20 Ufunuo soma fungu la 6 ufufuo wa kwanza, fungu la 11 14 ufufuo wa pili. Alafu ndio tuulize Biblia ni waongo. Unajua ukifa unapitilizia huko huko wapi unaenda? Unatulia humu humu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hapa Mungu atakukuta hapa. Wathesalonike wa kwanza 4:16, parapanda itafanya nini? Italia, makaburi yatafunguka, wafu watatoka, waliokuwa wamekufa kwa Bwana ndio hao watatoka kwanza, ndio inaowazungumzia hiyo Wathesalonike wa kwanza. Na hivyo wataungana na wale watakaokutwa wako hai, watabadilishwa tu ili mamili haya ya kufa yabakie hapa, wao waungane na huyu waende wapi? Alafu wengine mnabaki mmesubiria kwanza mpaka miaka 1000 kama inavyosema Ufunuo 20 mstari wa 5, ili akija ndipo kieleweke. Anasema wewe ulijifanya mgumu sana eh? Kichwa chako kilikuwa kigumu sana. Uliwaona wachungaji wapumbavu, sio? Uliwaonaga wainjilisti hawana lolote, hawana la maana. Sasa nakushughulikia. Baba, hatukujua kama ungekuja haraka hivi. Wewe muche Mungu sasa hivi, mutafute Mungu. Wewe uliyeko kanisani, tuache ubabaishaji. Kuna wakati kanisa kama mambo ya mahali pa kujificha tu, mtu yumo yumo haeleweki, kama msabato hivi, kama sio msabato hivi, yani kama nasali hivi, kama yani kama na yani unashindwa huyu naye ni mbegu gani? Yani yumo tu humo, yani kuna wakati anafanana fanana hivi na wanaosali, haeleweki. Sikiliza, mche nani wewe kabla hujachelewa. La pili, sikiliza, la pili, afu nitaishia sijui la tatu, nitaishia la tatu. La pili, ishi vizuri na watu. Biblia inasema naye Yesu akaendelea kukua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na nani? Na wewe mbona ni mzigo kwa watu? Baba mpaka anataka kufa kabla ya wakati wake. Kamama kanamjampisha hapo, kana msurubu. Baba wa watu anatembea mikono iko haeleweki kama anaenda au anakuja huku. Yaani amejaa kichwa, memory card imejaa.
Yani haelewi hata yani anaweza hata akatukana watu afa asijue kama ametukana watu. Maana ana kamzigo kama mama wapi? Pale nyumbani. Na mwisho wa siku akiugua kidogo, Mungu unasikia baba wa watu, baba ungesikia ombi langu nililokwisha kukwambia, aka kamama kafe nipumzike. Yaani hata ikitokea ajali na umesafiri, anaanza kuuliza wamekufa wangapi? Na fulani yuko hai. Aya, sijajibiwa. Sijajibiwa. Wewe mama wewe, ishi vizuri na mume wako. Bwana asifiwe. Hasa kama ulikuwa umpendi, uliolewa naye wa nini? Na wewe ni mwanaume, mbona kama suruali tu? Na wewe wakisema wanaume wasimame, na wewe unasimama. Mwanaume gani? Huna lolote. Kuna tu mama, ila sio nyinyi. Bwana asifiwe. Nashukuru sio ninyi. Baba wa watu anakula, anakula chakula kinaishia hapa, hakifiki huku. Naomba nikuulize, unaelewana na majirani zako? Wanakusemaje? Huyu mama alikuwa anasema hawezi kuacha kumsalimia mtu. Afu eti kisa umepata kagari, afu eti usalimii watu. Alafu wao hao ndio tuje tukubebe jeneza tukuzike. Yaani right, mambo mengine. Yaani hawa. Tena wengine unaona eti masikini hawana chochote, kifurambute, sio lolote. Lakini hao hao ndio wanaochimba nini? Hivi wanachimbaga akina nani makaburi? Sisi wale wa kawaida wa rugaruga au nani? Ndio hao hao. Alafu leo unajifanya kana kwamba yani maana. Na ukiambiwa kichwa kinavimba, tajiri, ukifaa ufanye nini? Hauozi, ukioza utanuka, tajiri. Hey. Jifanye, ishi vizuri na watu. Bwana asifiwe. Uhusiano na watu vizuri, wakuwasaidia wasaidie, wakuwashauri washauri. Alafu unajifanya eti ni wewe kama wewe, kiburi kama chote, unajidhani ni wa maana. Sikiliza, mbele za Mungu wote ni wa maana, mpaka yule asiyetembea, mpaka yule asiyezungumza. Na nyinyi akina baba, si tuwapumzisha akina mama? Sababu shindwa kunenepa kwa sababu yako tu. Mara unanuka nuka, sijui hujui kuoga, wakati hujapata hela usemi maneno haya. Sasa hivi hela hivi kuna kakaji, mwana mshamba mshamba. Hivi nilioa mwanamke wa namna gani wewe? Na vyakula yale mnapika pika, unaanza kumtafuta kwa sababu tu umeshapata kimada mahali, maana unaona wapi mfukoni simo, huambiwi kitu. Kwa viboko anakula kwa mateke, amuka kwa nini? Kwa kufinywa. Wapi na wapi? Tuwapumzisha hao akina mama. Wengine wamegongwa na bodaboda, na bodaboda hazina akili sana. Ninawaogopa sana bodaboda. Na hawa wamama ndio wengi wanaenda sokoni, au ni nyinyi wanaume? Ni wale tu bahili. Ila akina mama wengi wanaenda wapi? Atagongwa na bodaboda. Mpumuzishe mawazo, atembee aone njia vizuri kabla hajavuka, ajue yuko barabarani. Maana anaweza kafika barabarani, hajui ameshafika wapi barabarani. Anashangaa na katiza tu. Champion nayo inaye. Unaenda wapi? La mwisho, alafu tuombe. Timiza wajibu wako. Bwana Yesu asifiwe. Timiza nini? Hujazaliwa ukae tu kimbwerere mbwerere hapa. Upo tu unaishiishi tu, hueleweki, hata kazi zako hatuzijui. Timiza majukumu yako. Timiza majukumu yako. Vijana unakuta wapo wanaishi maisha tu hayaeleweki, ya hasara hasara tu. Wanasukuma tu yale manani, yale makarata, yale sima, yale manani, yale na yale ya kurenga na jicho moja yale, eti muda wote yuko hapo na suruali yenyewe imeteremka hapa, utafikiri kuna mwaliko wa kwenda kunya wapi? Hivi wao mnaenda kunya wapi? Wao mnaenda kunya wapi? Suruali hiyo. Wao mnaenda kunya wapi? Wao mmealikana kwenda kunya wapi? Afu huyu aje awe mume wa mtu huyu. Kadada kapo kutu kanazunguka zunguka tu duniani. Kwa mjomba, kwa shangazi, kwa fanya kazi. Bwana asifiwe.
Timiza majukumu yao kabla hujafa. Bwana anataka zaka na sadaka, kazi yake iende. Mchungaji Majige ale, kazi iendelee kupigwa. Sasa ungehubiriwa na nani? Na tukikomba hela huna. Kwani mpaka nikwambie kwamba tuna kazi tunafanya? Bwana asifiwe. Mpaka vitoto vinakuwa vinawaza, hivi kwani tulizaliwa hapa? Hivi kwani tumezaliwa na huyu mzee? Hivi ilikuwa kwaje mama na wewe ukakubali kuolewa na nani? Na huyu baba yetu huyu. Kwa sababu ya watu wanaokuwa wapo hawatimizi nini? Majukumu yako. Utakufa unaacha historia gani? Humu duniani wewe unaacha nini wakumbuke watu? Umejenga makanisa mangapi? Watu wa Mungu waende wapi? Umesomesha hata wachungaji waje wahubiri watu, au unaona tu dunia iko sawa tu? Unajua kuna watu mnaona kama dunia iko sawa tu eti. Bwana awabariki. Ani mauti ya wachanani. Natamani ukilala tulale tukishuhudiwa matendo mema kama huyu mama. Ninajua mlikuwa muongee kwa unafiki. Nilielewa kitu fulani. Nilielewa kitu fulani. Tujitahidi. Na ni sasa kabla hatujalala. Watoto wa marehemu na watia moyo. Tusimwangushe mama. Huenda ndiye aliyekuwa amebaki kama mshauri mkuu, ameondoka. Shikamaneni. Sisi tulishachagua kushikamana. Na tuko wengi, tuko 8. Na sisi nyumbani wako wachungaji wawili. Yaani nimetiwa moyo sana pastor. Bwana awabariki sana wachungaji. Tumeshikamana ili tuendelee kumtukuza nani? Kumtukuza Bwana. Watu wasione chochote baada ya msiba wa mama, waendelee kuona kama mama bado anaishi. Bwana atubariki. Samanini kwa kuwachukulia muda mwingi, lakini ni kwa sababu ya vichwa vichache ambavyo kuelewa huwa havielewi haraka, ila Bwana atusaidie. Wangapi wanasema ninatamani Bwana atende jambo jipya kwenye moyo wangu kuanzia sasa, tena zaidi siku moja nimuone akija, nikikutwa nimelala nisikie sauti yake. Kama ni wewe simama, ila sikulazimishi. Sawa sawa. Unatamani Mungu aseme jambo fulani, afanye jambo fulani moyoni mwako. Mungu afanye jambo fulani moyoni mwako, kwamba hata kama atakuta tumelala kama alivyolala Mama Mercy, bila kujali tutaishi miaka mingapi, ili mradi kwamba tukakuta tumelala, tukutwe tuna nafasi ya kusikia sauti ya Bwana. Mimi natamani kuisikia sauti yake. Bwana wabariki. Bwana afanye jambo kwenye mioyo yenu, afanye na kwangu, kwa jina la Yesu, amen. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakutukuza kwa namna ulivyomlinda mama yetu. Miaka 64 ni mingi. Wengine hawakuweza hata kuishi mwaka mmoja. Wamezikwa wakiwa ni watoto wachanga. Wengine walizaliwa wakiwa ni maiti tayari. Lakini mama yetu ulimjalia mengi katika maisha yake. Ukashikilia ujana wake mpaka akafanya kazi na hatimaye akapata miaka ya kushuhudia kuona mengi. Wewe umeruhusu kwa hekima yako alale. Sifa na utukufu virudi kwako. Lakini ametuachia deni kwa yale mazuri aliyoyafanya kwetu, yanabaki kama kumbukumbu ya kituhoji ya kwamba sisi nasi kwa kuwa tu binadamu inaweza katokea tutalala. Je, tutalala upande gani na watu watasema nini? Tumesimama mbele zako kujitoa kwako upya, ya kwamba Bwana utufinyange upya mioyoni mwetu, tukajengewe hofu yako mioyoni mwetu, ili tuutafute uso wako, na kabla tujalala tuwe tumefaa kwa ajili ya uzima wa milele. Saidia yule baba na yule mama, Msaidie yule kijana na yule binti. Saidia na watoto wote ambao Bwana umetupatia katika maisha yetu. Na neema na baraka zako zisitupungukie. Unapofika mwisho wa huduma hii, uendelee kuwa katikati yetu. Watoto wako watasafiri kwenda mbali kupeleka mwili wa marehemu, uwatunze njiani. Na wale watakaotawanyika kurudi katika familia zao, wengine wanaenda mbali, Bwana ukawatangulie. Neema yako yatosha. Tumejikabidhi kwako tukiamini tupigania, na utaongoza zoezi hili hata litakapokamilishwa hapo kesho. Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Asante sana mchungaji kwa mausia mazuri, maneno yanayojenga na yanatutia shime katika safari ya imani. Basi baada ya maneno mazuri, mitambo, maiki, basi twende hivyo hivyo, power mixer ina miss. Basi tunashukuru kwa maneno mazuri ya mchungaji katika mchana wa pekee wa leo, tukiwa tunatarajia sasa ile tukio ambayo ilituleta mahala hapa. Basi kabla tujaingia katika tukio, kuna mtu amepoteza pesa yake, na pesa hiyo tayari imeokotwa na ninayo. Kama umepoteza pesa yako utaniona, alafu utaniambia ni shilingi ngapi, kisha utapata hiyo pesa. Asante. Baada ya kusema hilo, sasa tunaenda kwenye tukio, na wale wote basi tunaenda kwenye tukio sasa. Wale wote ambao tayari waliandaliwa kwa ajili ya kufungua jeneza watakuwa tayari wamejongea karibu, alafu kisha tutapata ombi baada ya kusindikiza neno zuri. Haya basi, bado tunaendelea katika viwanja hivi, lakini kabla ya hiyo pia tunatoa nafasi kwa wanandugu kutoa shukurani. Baada ya wanandugu kutoa shukurani, basi itafuata nafasi nyingine tena. Kuna gari hilo, ngoja nilisemee moja kwa moja ili tukianza hili basi mambo yatakuwa yamekamilika. Kuna wale waliokuwa wanatoa pesa kwa Vedasus Edward, basi baada ya zoezi la kuona mwili mtamuona mahala popote pale halipo, ili atawaelekeza ni gari gani mtakalokuwa mnapanda. Alafu wanandugu wote, kuna tata hapo imesimama. Tunapomaliza kuona mwili, unajua kabisa we ni mwanafamilia, we ni mwanandugu, jongea pale moja kwa moja, unaingia moja kwa moja. Alafu jambo lingine ni kwamba kuna wale ambao wanahitaji kwenda. Yawezekana wanandugu wakajitosheleza pale, lakini nafasi ikabaki. Kwa hiyo kama uko hiari kwenda tayari, kuna nafasi inaweza ikapatikana pale. Kwa hiyo ujongee na wewe pia mahala hapo. Alafu jambo lingine la tatu ni kwamba wanazengo pia kwa watu wawili nafasi pia itapatikana hapo. Wanazengo wachague ni nani atakaye kwenda ili na yeye atajumuika na wanafamilia.
Baada ya kusema hilo, karibu sana mwanafamilia ili uweze kutoa shukurani.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana ni mwema na wakati wote. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya ratiba ya siku ya leo hapa Lamadi. Tunamshukuru Mungu katikati ya maumivu makali, lakini bado tuna neno la shukrani kwa Mungu aliyetuumba kwa kutupatia mama mzuri aliyetulea na akamruhusu ayaone matunda ya watoto wake. Kwa kweli tunaweza tukasema lakini kwa uchache aliona tukifanikiwa katika ulimwengu huu wenye dhiki. Tunamshukuru sana Mungu kwa hilo, pamoja na ugonjwa kumchukua kwa muda mrefu, lakini bado aliulinda uhai wake ili awashuhudie watoto wetu, yani wajukuu zake. Pamoja na kumshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya aliyekuwa mama yetu marehemu Mwalimu MERCY JUSTINE, tulishukuru kanisa la Waadventista wa Sabato. Tunalishukuru kanisa kwa ngazi ya Union ya Southern, lakini pia na North Tanzania Union kwa namna ambavyo wamekuwa nasi wachungaji katika kipindi hichi kigumu. Lakini tunashukuru majimbo yote, kianza na jimbo la Southern Highland Conference ambalo ndilo nalotoka nikifanya katika kanisa na mtaa wa Mbeya mjini. Tunalishukuru sana kanisa, jimbo na uongozi wa kanisa kwa ujumla. Acha tulete shukrani zetu kwa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanza, Nyanza Conference, kupitia kwa mchungaji mwenyekiti wetu Mchungaji Mlozi, alihakikisha mama yetu kupitia mkurugenzi wa huduma anapatiwa huduma ya kutiwa mafuta kabla hajalala. Kwa hivyo tushukuru sana uongozi wa jimbo la Nyanza kule Mwanza kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kwa ajili ya familia hii. Lakini acha pia tushukuru jimbo dogo ambalo linaitwa Simiyu River Field kwa kazi kubwa ambayo wameifanya kupitia kwa mchungaji wetu Mchungaji Mashauri, kwa kumtuma rafiki yangu na mchungaji mwenzangu Majige kwa kuja kulia pamoja nasi mahali hapa. Lakini nimshukuru mchungaji wetu wa mtaa, Mchungaji Mbwambo ambaye hayupo hapa. Salamu nyingi kwake na familia yake, tumenyenyekezwa kufanya na wachungaji hawa. Lakini kwa upekee mniruhusu ni washukuru waumini, washiriki, wakereketwa wa kanisa la Waadventista wa Sabato kote nchini Tanzania na nje ya nchi. Jamani, Bwana awabariki sana. Yako makubwa tulioshirikiana na mliofanya pamoja nasi kila wakati mumetuhudumia. Yote unayoona yakiendelea na kufanikiwa ni kwa sababu ya huyu Mungu, ni kwa sababu ya hili kanisa. Bwana awabariki sana. Lakini pia acha tulete salamu zetu tena za shukurani kwa wananzengo wa hapa Lamadi. Haleluya. Hawa watu wametukimbilia, hawakujali mwananzengo mwenzao amelala. Wamefanya kazi kubwa hapa Lamadi kila wakati. Nasi kwa unyenyekevu mkubwa tunawashukuru kupitia kwa uongozi wenu, wanakijiji wote wa hapa na wananchi wote. Mungu awabariki sana. Mama yetu amesumbuliwa na ugonjwa kwa muda mrefu alipokuwa hai. Wako wengi aliowakimbilia kwa ushauri, wako wengi waliomsaidia, wengine walimpandisha bodaboda, wengine walimfikisha barabara, wengine walimbebea dawa akiwa anatoka hospitali. Kila mmoja alifanya kwa sehemu yake. Jamani, Bwana awabariki. Mama yetu alikuwa ni mkarimu na alipenda ukarimu, na katika hilo nasi tukasema hatutamwangusha. Mimi ninaamini kama ambavyo Mwanza walitosheka, Hata Ramadi wametosheka. Lakini kama ambavyo Ramadi wametosheka, ndivyo kijijini watatosheka. Wacha mwili huu ukalale mavumbini, lakini sehemu yake alipokuwa hai alifanya. Pamoja na mengi aliyotuhusia watoto wake na ndugu wa familia hii, naipenda sentensi yake ya mwisho katika usia wake. Mama huyo alipokuwa hai aliandika, anasema, wanangu, msimwache huyu Mungu, huyu Mungu wa Wasabato msimwache. Jambo ambalo familia kama mchungaji alivyosema, pamoja na kuendeleza umoja wa kifamilia, lakini hatutamwacha Mungu ambaye mama yetu alitufundisha habari zake. Niwaombe wazazi mlioko hapa, waongozeni watoto wenu kwa Kristo, waelekezeni kwa Mungu. Kukaa ndani ya Yesu kunalipa. Kuwa na Yesu katika familia kunalipa. Bwana awabariki, Bwana awazidishie, Bwana awaongoze hata tukutane tena na tena. Mbarikiwe sana kwa ushirikiano wenu. Asanteni sana.
Asante sana mchungaji kwa shukrani zako za dhati ambazo zinazidi tena kutupatia nguvu. Mbarikiwe sana kwa mama aliwapa mausia mema, na ndio maana mmechagua uchungaji. Basi kwa nafasi hii tena sasa tuna
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumefika hatua ya kupita. Tutakuwa tunapitia eneo hili, tunaenda huku moja kwa moja, na wale ambao wanahusika hatutakawia sana, wanaingia moja kwa moja kwenye magari kama familia. Nafikiri gari liko pale, tupite tu, na mara nyingi huwa tukianza kupita huwa tunakawia, lakini mwisho huwa tunapita tu. Kwa hiyo niombe wale ambao wanahusika hapa wafunue hapa.
Bwana ni mwema na wakati wote. Kuna kitu sitaki nikiongee, ila naomba niongee maana wengi mmekishuhudia. Dakika moja tu, samahani. Kama tulivyosikia mama kabla hajafa siku ya Jumamosi, mchungaji Pastor Barnaba, mkurugenzi wa huduma wa South Nyanza Conference, alienda kumpaka mafuta. Alipomaliza kumpaka mafuta, mvua ilinyesha. Na kisha baadaye huduma ikaisha, akaondoka. Alivyoondoka mvua ilinyesha sana. Ilinyesha sana pale jijini Mwanza, mpaka kukawa na maji mengi sana. Kisha baadaye mvua ilikatika. Tulivyosikia amefariki usiku, tulienda siku ya Jumapili. Mvua haikunyesha. Tulivyofika tu pale kwa mwili, usiku ule wa Jumatatu, mvua ilinyesha sana. Mvua ilinyesha sana, nasikia mpaka huko mvua ilifanya nini jamani? Ilinyesha. Na nadhani ilikuwa ni mwezi wa 8 ambapo hakuna mvua, lakini mvua iliyonyesha ni kana kwamba ni masika. Na kama mdogo wangu huyu wa pili kutoka mwishoni alivyosema, mama alikuwa anamcha Mungu. Hata juzi tulivyokuwa tunaangalia mizigo yake, kabla hajaugua alipata shida kidogo siku ya Ijumaa. Alishindwa kwenda kanisani Jumamosi, lakini aliacha zaka na sadaka ambayo kwayo tuliipeleka kanisani. Nikajifunza kwamba mama alikuwa anamcha Mungu kweli kweli. Na ile mvua iliyonyesha, nadhani hata Ramadi ilifika, ilionyesha maombi ya mama pamoja na maombi ya mchungaji Barnabas, Mungu aliyapokea. Na sasa sisi wananzengo tushuhudie matendo ya Mungu kwamba huyu mama alikuwa anamcha Mungu kweli kweli. Mungu awabariki sana.
Asanteni sana. Baada ya kusema hayo,
Waombolezaji jamani, tumepata tena tukio dogo kwa hapa. Kipindi tu wazee wameenda kutoa mwili wa marehemu, walikuwa wamepaki basikeli hapo. Kutoka ndani kufika hapa basikeli haipo na haijulikani.
Sana mzee. Sema hilo basi. Sasa tunaenda kwenye tukio kamili. Tunapita kwa utaratibu, tutasimama, tunajipanga hivi, tunapita, tunamuona, kisha tunafanya nini? Tunaingia kwenye magari moja kwa moja. Kwa hiyo tutajipanga kwa kufuata utaratibu. Kwa hiyo tuanze hilo zoezi, muda umeenda. Tusimame. Wanakwaya, anzeni hapo, mnapita, tunaenda, kisha wanafuata kule ili tusiwe na msongamano mkubwa sana. Kisha ndugu na jamaa na wale wafiwa wataona kwa mara ya mwisho. Nyie hapo waimbaji, tunapita, na yule ambaye amejikuta kwenye mfuko wake hana pesa, basi atafute ni shilingi ngapi anione, ondoka na hela ya mtu.
Machozi haya tunayolia, Yesu akirudi atayafuta. Hakuna tena magonjwa na kifo, mji wake Mungu na wanadamu. Machozi haya tunayolia, Yesu akirudi atayafuta. Hakuna tena magonjwa na kifo, mji wake Mungu na wanadamu.
Wanazengo kule tuunge. Wanazengo kule nyanyukeni tuunge, tumuone mwenzetu.
Ajali baharini na nchi kavu, magonjwa na vita na matetemeko, njaa, mafuriko yamaliza watu. Hizo ni dalili zinaonyesha, zinaashiria kurudi kwa Yesu. Hizo ni dalili zinaonyesha, zinaashiria kurudi kwa Yesu.
Machozi haya tunayolia, Yesu akirudi atayafuta. Hakuna tena magonjwa na kifo, mji wake Mungu na wanadamu. Machozi haya tunayolia, Yesu akirudi atayafuta. Hakuna tena magonjwa na kifo, mji wake Mungu na wanadamu. Dunia hii tunayoishi, tunapambana na matatizo, tunawapoteza wapendwa kwa kifo, kila mahali maombolezo, misiba duniani kote kote, kila mahali maombolezo, misiba duniani kote kote. Machozi haya tunayolia, Yesu akirudi atayafuta.
Basi wanandugu, nyanyukeni tuunge hapo, tuone mama yetu kwa mara ya mwisho katika viwanja hivi.
Hakuna tena magonjwa na kifo, mji wake Mungu na wanadamu. Machozi haya tunayolia, Yesu akirudi atayafuta. Hakuna tena magonjwa na kifo, mji wake Mungu na wanadamu.
Basi wapendwa, ndivyo tunavyoaga viwanja hivi. Kadiri tunavyojiongea kumuona mara ya mama yetu kwa mara ya mwisho, ndivyo tunavyoaga viwanja hivi na tunasema kwaherini.
Ajali baharini na nchi kavu, magonjwa na vita na matetemeko, njaa, mafuriko yamaliza watu. Hizo ni dalili zinaonyesha, zinaashiria kurudi kwa Yesu. Hizo ni dalili zinaonyesha, zinaashiria kurudi kwa Yesu. Machozi haya tunayolia, Yesu akirudi atayafuta. Hakuna tena magonjwa na kifo, mji wake Mungu na wanadamu. Machozi haya tunayolia, Yesu akirudi atayafuta. Hakuna tena magonjwa na kifo, mji wake Mungu na wanadamu.
Haya vijana wote wa Nzengo, sasa tayari watu wamemaliza kumuona mama yetu na dada yetu kwa mara ya mwisho. Sasa wanazengo vijana, karibuni sana kuchukua mwili na kupeleka kwenye gari. Karibuni. Karibuni vijana wa Zengo, karibuni sana.
Matatizo haya yatakoma, Yesu akirudi.
Wananzengo tusikilizane. Nzengo wote msio.
Kwenye dhiki ya dunia, tukapumzike mbinguni milele. Atutoe kwenye dhiki ya dunia,